Jamani, mnamuona katoto ka Yesu? Katoto ka Yesu anapenda sana kukimbia majibu, yaani anakimbia majibu. Masuala yote ambayo ameyauliza basi yameshajibiwa zamani sana, lakini hayataki tu majibu, sijui kwa nini. Halafu bado anasema hajaridhika. Sasa leo nataka nikuelimishe, nitakuelimisha kulingana na vitabu vinavyosema, ushahidi mmoja badala ya mmoja, halafu ulete jambo jingine linalohusiana na hivyo hivyo. Mnamuona katoto ka Yesu? Hebu kwanza tumsikilizeni, halafu nimpe elimu iliyokuwa si ya kawaida, hajawahi kuisikia.
Unajua nyie watu baadhi yenu sasa sijajua waga mnafikiriaga nini. Nikisema nikae kimya, utasikia mtu mbona kimya kama hivyo huyo anavyouliza kwa kejeli kabisa huku anacheka. Sasa sijajua baadhi yenu kwa akili yenu waga mnaona nini mtu akikaa kimya, labda anaogopa. Sijajua nyinyi wenyewe waga mnawaza nini. Lakini nikisema niongee, acha kuongelea dini yetu. Sasa sijajua waga mnataka nini. Lakini zaidi ya yote, mimi nishaleta hoja zangu za msingi zilizonyooka zenye maandiko. Hakuna hata hoja yangu moja ambayo ishakujibiwa. Nilisema kwamba cha kwanza nilisema kwamba nina wasiwasi na utume wa Mtume Muhammad kwa sababu namna ambavyo mtume alikutana na huyo malaika pangoni haijawahi kutokea nabii yoyote akatokewa na malaika kwa aina ile. Aminywe mpaka mbavu ziume apate homa. Haijawahi kutokea. Hata yeye mwenyewe kwenye moyo wake alisema nahisi nimekutana na kitu cha ajabu. Ila Bi Hadija aliyekuwa anasimuliwa ndo akasema unaitwa kuwa mtume. Hiyo ya kwanza. Nisema nina mashaka na utume Muhammad na nitoa na sababu zangu. Lakini ya pili nikasema kama yule aliyomtokea pangoni ni malaika, basi tunaomba andiko ndani ya Korani yako wapi inapoonyesha Mtume Muhammad ametumwa kuwa mtume? Mnakuja mnatoa andiko, nasi tumekupeleka uende kuwa mtume kwa watu na Mungu ndiye shahidi. Sasa swali lingine linakuja. Hawa akina nasi waliomtuma Mtume Muhammad ni akina nani mpaka wanamfanya Mungu kuwa shahidi? Mpaka leo hayo maswali yangu ya msingi ambayo niliyatolea hadi maandiko hamjawahi jibu. Unataka niongee nini?
Mumeshamsikia katoto ka Yesu. Tayari mumeshamsikia katoto ka Yesu. Sasa sikilizeni majibu ninayompa. Kulingana na hoja yake, anashaka na utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anashaka, yani sana, anashaka sana tu. Yani anasema kwa nini manabii wote hawakupewa utume kama vile isipokuwa yeye tu? Yani anampangia Mungu jinsi ya kumpa utume Nabii Muhammad. Anampangia Mungu jinsi ya kumpa utume Nabii Muhammad. Hajui kama manabii wote wanatofautiana katika kupokea utume. Nabii Musa katofautiana na Nabii Isa, Yesu, na Isa katofautiana na Ibrahimu. Yani wote wametofautiana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na mtindo wake. Na hiyo ndiyo kawaida ya manabii na Mungu wao. Hawaendi katika mitindo ile ile. Hata mitindo ya lugha pia inakwenda tofauti. Sikia majibu hayo. Ninakupa majibu. Bado kama hujafahamu, basi kwanza uende nasari, urejee nasari tena, uende shule. Ninaanza kwa kukujibu. Hakuna nabii yoyote aliyewahi kumuona Roho Mtakatifu kwa macho ya yakini katika umbile lake kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna. Narejea tena. Hakuna nabii yoyote aliyewahi kumuona Jibril, Gabriel, malaika, Roho Mtakatifu kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini umeshanisikia. Narejea tena, hakuna nabii yoyote, si Ibrahim, si Ismaili, si Isaka, si Yakobo, si Yesu. Yesu alikuwa anafuatana naye tu, lakini hajawahi kumuona hata siku moja. Nabii Ibrahimu na manabii wengine walikuwa wanaendewa, lakini kama umbile la binadamu. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuendewa katika umbile la binadamu. Aliwahi kumuona mara mbili. Siku ya mwanzo katika Jabal Hira, ambapo hapa unashaka napo, alipokuwa katika bonde lile, pango lile, na siku ya pili Mwenyezi Mungu akatuambia alimuona kwa mara nyingine. Hajawahi kumuona mtume yoyote Gabriel isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni pointi ya kwanza.
Kwa kukupa ushahidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura 81 aya ya 23, anasema na hakika alimuona katika upeo wa wazi. Na hakika alimuona katika upeo wa wazi. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika pango alimuona Jibril katika upeo wa wazi, upeo wa malaika ambao hajawahi kumuona mtu yoyote. Hajawahi kumuona mtu yoyote. Wejalia umejiwa na kitu kigeni ambacho hujawahi kukiona, si katika pango, uko na wenzako. Tujalie uko na wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko peke yake kule, lakini wewe uko na wenzako. Jinsi ya utakavyoondoka hapo na hisia utakazozipata, maumivu ya homa utakayoyapata, yani kama wewe lazima ungekufa. Halafu anasema sijui mtume kapata utume, alipata utume, alibinywa mbavu. Hebu angalia ujumbe anaotaka kuubeba. Hakuna mtu yoyote ambaye atakayeweza kuubeba ujumbe kama ule aliopewa wa Qur'ani, halafu akawa bado anastahamili hali yake ya kawaida. Ni lazima apate shida kubwa sana ili apate kuubeba ujumbe mzito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuthibitishia aya nyingine, Mwenyezi Mungu anatuambia kwa yakini alimuona kwa mara nyingine. Kwa yakini alimuona kwa mara nyingine, sura ya 53 aya 13 hadi ya 18. Mwenyezi Mungu anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril, Roho Mtakatifu, kwa umbile lake. Kwa hakika amemuona kwa mara nyingine. Je, unataka ushindane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Eti alitetemeka. Anasema alipofika kwa Bi Khadija, eti anasema Bi Khadija ndiye aliyemkadiria, ndiye aliyempa utume. Hakuna aya, hakuna hadithi, hakuna hata maelezo ambayo yana mashiko kwamba Bi Khadija ndiye aliyempa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa hicho kinaelezwa katika kitabu cha Sahihi Bukhari na kinaelezwa katika Badaul Wahid. Kisa hicho katika mlango wa 3 na mlango wa kwanza. Kisa hicho kinaelezwa chote. Hakuna neno lolote kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa utume na Bi Khadija. Hakuna. Huo ni uongo. Umedanganywa na ukadanganyika, au umezua we mwenyewe ili kusingizia Uislamu. Ngoja nikupe majibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi katika pango alikuwa na hofu nyingi sana. Anasema anahofia. Maana ya kuhofia asijechezewa na mashetani. Maana yake kuhofia, maana yake ni kuwa na hofu isijekuwa shetani. Huna uhakika. Sasa hapo ndipo alipoondoka akenda kwa Waraka bin Naufal. Nani aliyempeleka? Aliyempeleka Bi Khadija tare. Lakini kabla ya kumpeleka, kisa kinaeleza katika Sahihi Bukhari, kisa kinaeleza kwamba Bi Khadija alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema hapana, naapa kwa Mwenyezi Mungu hata kuaibisha. Bi Khadija alisema ninaapa kwa Mwenyezi Mungu hata kuaibisha. Hapo ndipo alipomchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akampeleka kwa Waraka bin Naufal. Huyu alikuwa ni mwanazuoni, huyu alikuwa ni scholars tare, ni mwanazuoni, amesoma kitabu cha Taurati, amesoma Injili, amesoma Zaburi na vitabu vingine vya manabii. Hajasoma Biblia. Tushafahamiana? Hajasoma Biblia. Waraka bin Naufal hajasoma Biblia. Alisoma Taurati, Injili na Zaburi na vitabu vingine. Hajasoma Biblia kwa sababu wakati huo Biblia ilikuwa haipo. Biblia, Qur'ani imekuja mwanzo kuliko Biblia. Kitabu cha Biblia mumetunga juzi mkatengeneza Biblia, lakini vitabu vilivyokuwepo vya zamani vya manabii hakuna Biblia. Mnasema sijui Biblia imekuja mwanzo. Hakuna andiko lolote ambalo linasema Biblia ilikuja mwanzo. Biblia ilikuwa haipo. Narejea tena, Biblia ilikuwa haipo. Waraka bin Naufal hajasoma Biblia, alisoma vitabu vya kale. Tayari alipompeleka Bi Khadija kwa Waraka bin Naufal, Bi Khadija akataja sifa zake, akamshawishi tayari, akamshawishi, akamfariji, maana yake akamfariji, akawa anamwambia hivi, unasaidia maskini, wewe Mwenyezi Mungu hata kuaibisha.
Kwa hakika unaunganisha udugu, Mwenyezi Mungu hata kuaibisha. Kwa hakika wewe unawasaidia wenye shida, kwa hakika Mwenyezi Mungu hatakuaibisha. Alipofika kwa Waraka bin Naufal akaelezewa situation yote iliyotokezea katika lile pango hadi kufika kwa Bi Khadija. Waraka bin Naufal akasema hivi, huyu ni yule malaika aliyemshukia Musa. Huyu ni yule malaika aliyemfikia Musa. Kuna maandiko mengi sana ambayo yanamthibitisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuja ni nabii wa mwisho. Amesoma na akajua, akasema huyu ni yule malaika aliyemfikia Musa. Tushafahamiana vizuri hapo? Haya maelezo yanapatikana katika kitabu cha Sahihi Bukhari mlango wa 3, lakini vile vile na kitabu chengine kinaitwa Badaul Wahid mlango wa kwanza. Sijui tushafahamiana mpaka hapo. Lakini tukizungumzia sana kuthibitisha kwamba utume wa Nabii Muhammad katika Qur'ani umeelezwa wazi. Umeelezwa katika sura ya 33 aya 40. Ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, hakuwa Muhammad kwamba ni baba wa wanaume zenu tare au wanaume wenu, walakin Rasulullah, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema hivyo, Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na anasema tena katika sura ya 48 aya ya 29, Muhammad Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyo Mungu anasema, uthibitisho wa wazi huo, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Katika sura ya 7 aya 158 Mungu anasema, basi muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na nabii wake ambaye alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Muaminini Mwenyezi Mungu na mumuamini mtume ambaye alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Na kuna sura ya 47, ushahidi huo, sura ya 47 aya ya pili inaeleza hivyo. Sura ya 4 aya ya 79 pia inaeleza hivyo tare. Lakini ulitoa aya hii, ulitoa aya sura ya 4 aya ya 79, ulisema hivi, kwa sababu hii aya imeanza mbali kidogo, kipande hichi ndio ulichokikamata: nasi tumekupeleka kuwa mtume kwa watu. Nasi tumekupeleka kuwa mtume kwa watu. Ukauliza, hawa nasi ni kina nani? Hawa nasi ni kina nani? Basi mimi nakwambia hawa nasi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ametumia wingi wa kujisifu. Swala hili kila siku linaulizwa hili, kila siku linajibiwa hili. Wingi wa kujisifu inatumika majestic plural. Majestic plural. Manake wingi wa kujisifu ndio unaotumika hapa. Manake hili neno linatumiwa na mfalme, linatumiwa na rais. Hili neno hakika tumekupeleka, hawa nasi tare, hawa tumekupeleka sisi tare, hawa sisi manake tumekupeleka. Huu ni wingi, Mungu anatumia majestic plural. Kwa mfano, Mungu alisema hivi katika kitabu cha Biblia, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu tare, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Inamalizia aya, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Ni tosha kuwa shahidi. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Unabii wowote unaopelekwa kwa mja, kwa mtu, hauthibitishwi na mtu. Unabii unathibitishwa na Mwenyezi Mungu tu peke yake. Unabii unathibitishwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa kuirejea tena hii aya, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Mungu anatumia majestic plural. Kwa mfano, rais tare anakwenda kuchimba kisima cha maji tare, hatasema mimi nimechimba kisima cha maji. Akitaka anasema, lakini hasa akatumia wingi wa kujisifu, anasema tumechimba kisima Maji, kwa sababu ile ni serikali, ule ni utawala. Huo ndio wingi wa kujisifu. Halafu Mungu anasema Allah anatosha kuwa shahidi. Sasa huyu anayeshuhudia ni nani? Huyu anayeshuhudia kuwa ni nani? Wewe unahadaika na mtindo wa lugha ambao uliotumia vitabu. Hujui kama katika Biblia mtindo wa lugha huu umetumika, na hujui vile vile katika Qur'ani mtindo wa lugha kama huu pia unatumika. Kwa mfano, ukifungua kitabu cha Yohana 17:3, 17:3, Yesu anasema hivi, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Narejea, sikiliza vizuri hapa. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee. Mungu wa pekee, tunaposema Mungu wa pekee ina maana hakuna Mungu mwingine yoyote isipokuwa huyo huyo Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Tuangalie hii aya, halafu chunguza na hili neno, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa ni mtume na Allah ni Mwenyezi Allah atosha kuwa shahidi. Sasa angalia na hii aya, naanzia na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Hapa Yesu anasema, yeye mwenyewe hapa anasema, na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe tare, wakujue wewe Mungu wa pekee, wakujue wewe Mungu wa pekee. Na kuja katika neno hili, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hapa yeye Yesu anazungumza, lakini sasa yeye mwenyewe Yesu anasema na Yesu Kristo uliyemtuma. Haina maana gani sasa? Kwa nini hakusema na mimi uliyenituma? Alisema na Yesu Kristo uliyemtuma. Ina maana huyu anazungumza aya hii si Yesu. Tayari? Na uzima milele ndiye huu wa kujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Maneno haya anasema Yesu. Kwa nini una stiki katika aya hii tu na tumekupeleka kuwa kwa watu kuwa ni mtume na Allah anatosha kuwa shahidi? Huu ni mtindo wa lugha tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia, ni mtindo tu wa lugha kama alivyotumia katika Yohana 17:3, kama alivyotumia Yesu katika Yohana 17:3. Na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu yupi aliyetuma hali ya kuwa huyu anazungumza Yesu? Jamani, tusomeni maandiko kwa ajili ya kutaka kufahamu. Tusomeni maandiko kwa ajili ya kutaka kufahamu. Tusisome maandiko kwa ajili ya upinzani au ubishi. Hakuna suala lolote ambalo lilikuwa halijajibiwa hapa. Hayo yote yameshajibiwa. Kwanza, kwa kuconclude, kwanza utume wa Nabii Muhammad hakupewa Nabii Khadija. Hakuna andiko lolote linasema kwamba Bi Khadija ndiye alompa utume. Huo ni upuuzi tu na shaka ambazo zilikuwa hazina kitabu na maarifa yenu, kwa sababu nyinyi mnakwenda kwa rai. Yaani kila kitu nyinyi mnakwenda kwa rai, hamwendi kwa maandiko. Hiyo ndio shida yenu, na ndio maana dini yenu nyie dini yenu inaenda kidemokrasia, haiendi kimaandiko wala haiendi kichochote. Nyinyi mnakwenda kidemokrasia tu, hamuheshimu hata dini yenu. Haya, asante.